A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sifa zote njema ni zake yeye Allahu jalla jalalu, Allah ambaye anatuneemesha kwa neema nyingi sana, na ikiwa tutazihesabu neema hizo daiman hatutoweza kuzimaliza. Na ubora kuzishukuru neema hizi basi ni kufanya lokuwa mema. Pale ambapo Allahu jalla jalalu amekuamrisha akuone, basi na akuone, na pale ambapo amekukataza basi na asikuone. Namwomba Allahu jalla jalalu kwa baraka zake na neema zake atupe matendo yalokuwa mema, matendo ambayo yatakayotufanya kuingia katika pepo yake yeye Allahu jalla jalalu. Ndugu zangu katika imani, popote pale mlipo duniani, hakikatan sote tafahamu tupo karibu sana kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namwomba Allahu jalla jalalu kwa baraka zake atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika jamaa zetu, ndugu zetu ambao wapo katika maradhi, basi Allahu jalla jalalu awape shifaa ili waje waweze kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hali kadhalika atumia fursa hii kwa wale jamaa zetu, ndugu zetu, rafiki zetu waliotangulia mbele za haki, Allahu jalla jalalu awasamih na awajalie makaburi yao yawe ni raudha min riyadhil janna, viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Ndugu zangu katika imani, hakikatan katika maisha yetu ya kila siku tumetofautiana. Wapo ambao wenye uwezo na wapo ambao hawana uwezo. Tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyojua, inflation rate, yani bei kupanda kwa bidhaa mbalimbali imekuwa kubwa sana. Hivyo inafanya baadhi ya ndugu zetu katika imani kufikiria sana sana sana, inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni vipi watafuturu. Na baadhi ya watu, baadhi ya Waislamu wenzetu, inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani unapomaliza, hata ile kokwa ya tende wanakuwa hawaipati. Na baadhi yao nishawahi kuwashuhudia wakinywa uji kwa kuweka chumvi ndani yake. Kwa sasa hivi kama unavyofahamu mazingira yetu, sukari ni very expensive, ni ngumu kuimudu. Hivyo basi faidika na mawaidha kwa baraka zake yeye Mwenyezi Mungu. Tumeandaa programu kubwa sana, programu ambayo imelenga kuwafutarisha wale ambao hawana uwezo wa kuipata futari. Miongoni mwao ni maskini, watoto yatima ambao wasiokuwa na uwezo wa kujihudumikia, na hali kadhalika wale wote ambao wanaohitajia. Ndugu zangu katika imani, hakikatan kumfutarisha aliyefunga ni katika thawabu kubwa sana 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 sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukumbusha jambo hili, anasema man fattara saiman, mwenye kumfuturisha alofunga, kana lahu mithlu ajri, basi atapata thawabu za funga nzima. Manake nini? Kama thawabu mfano ni percentage ya 100 kwa aliyefunga, basi utaipata 100 kamili. Manake we ambaye umemfuturisha alofunga, basi hakikatan utapata 100 nyingine, jumla utakuwa na percentage 200. Ndugu zangu katika imani, hii ni fursa kubwa kabisa ya kuwashika mikono ndugu zetu katika imani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maandalizi yanaanza sasa hivi. Changia chochote kile ambacho Allahu jalla jalalu amekujalia ili kikawape furaha ndugu zako katika imani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Changia kupitia namba ambazo ziko hapo chini unazoziona, Airtel Money, Tigo Pesa pamoja na M-Pesa. Allah mtukufu atubariki, atujalie tuwe ni wenye kupendana, kushikamana, kuhurumiana ili tupate kufikia lengo. Tusisahau ya kuwa mwisho kabisa imani zetu hazitokamilika mpaka pale ambapo tutakapowapendelea ndugu zetu vile ambavyo tunavyozipendelea nafsi zetu. Swali naiuliza nafsi yangu, kisha iulize nafsi yako. Ikiwa wewe nyumbani kwako hatukatazi kula vizuri wala kuenjoy, nyumbani kwako meza nzima imejaa vyakula, lakini jirani yako hata koka moja ya tende hawezi kuipata. Je, imani zetu zitakuwa sawa? Basi tuhakikishe tunapendana, tunahurumiana, tunasaidizana ili tupate kufikia lengo la uchamungu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.